Yepa 75 inazidi kuweza kusonga mbele. Wanaita Yongsi. Hebu twende sambamba zaidi. Yongshin akajieleza vya kutosha kwa Naito. Akamfuata Ueda, Mjapani mwenzake. Sikiliza, Yesi ndo kiongozi. Mara kwanza nilivyokuuliza swali
你用日语，
ulijibu Kijapani, si ndio?
知道你在欺骗我。
Ina maana kwamba ulikuwa unanidanganya. Unafikiri wewe umekamilika kuwa hapa? Shenzi kwenye kikosi cha 33.
你先回去。
We unawezekana kurudi tu.
耶，出事儿的回来了。
Haya, wale wenye matatizo wamerejea. Yongshin rafiki yake akamfuata. Nini kinaendelea? Mwache. Atakuwa salama. Hey.
那是没事。
Atakuwa salama. Si uko na Ueda, hana shida yote.
刘胜，
Yongshin, una shida gani? Kajipumzisha zake, hakutaka kuongea lolote.
行了，老大说了啊，都忙自己的事儿去。
Ni salama tu. Kila mmoja afanye mambo yake. Bosi kaongea. Jini huyo kibonge, si ndo kiongozi wao?
你还有什么话要说？
Una kipi kingine cha kuweza kusema Ueda, team leader?
我无话可说。
Sina cha kusema.
你说吧。
Ni adhibu. Kifanya kosa adhabu lazima uweze kuipata. Kosa likopo ni kubwa, unamdanganya mkubwa wako na uko kwenye kikosi cha udanganyifu. Mr. Ueda,
你给我们帝国军人丢了脸，
umeutenda sana ufalme wetu. Angalia, Mchina
你的无耻！
amekuwa bora zaidi yako. Hii ni aibu kubwa.
站出来，承担这份
Sasa utajumuika na hili swala
颠倒黑白，反咬一口，诬陷救你于危难之中的，
kwa sababu umechanganya nyeusi na nyeupe. Adhabu ni kali.
已经不再适合待在。
Ustahili kuweza kukaa kwenye kikosi cha 33.
队长，
Team leader, ndio nimemaliza. Yaani lazima aondolewe. Utarudishwa ulipotokea hata kama ni mwanajeshi. Sasa wengine wakapata taarifa kuhusiana na Ueda mwenzao kutolewa kikosi cha 33.
队长，之前各方面
Team leader, kwa nini Ueda umeweza kumtoa kwenye kikosi chetu? Kosa gani aliweza kulifanya? Bora hata mmekuja.
养一个这样的人才不容易，请再给他一次机会吧。
Tafadhali mpe nafasi nyingine.
干什么呀？
Nyinyi mnafanya nini? Nyinyi nyote.
植田丢了我们帝国军人的脸，
Ueda kaudhalilisha ufalme wetu sisi, tena mbele Mchina.
中国好
Si upuuzi? Vizuri.
来了，
Ikiwa wote mko hapa
那我就跟你们说一，
sasa, nitaweza kuambia
植田倒黑白，隐瞒，
Ueda nyeusi na nyeupe
我们33部队能容得下吗？
hakuweza kuzungumza ukweli wowote.
罚的话，
Kama ameongea uongo anastahili kuweza kupata adhabu, na kama si ya kifo, mnataka pate adhabu gani? Basi mwache afe. Mbona umeongea kwa sauti?
你真想让他死？
Ni kweli unataka aweze kufa? Na ni rafiki yako?
现在宣布，
Sasa jambo naweza kulifanya ni moja tu. Arudi kwenye kikosi chake cha mwanzo na atakuwa koplo.
继续咱们
Yaani mwanajeshi ambaye ana cheo wa chini kabisa. Tokeni, shamaliza. Sio kuuawa, awe koplo. Anavuliwa cheo. Koto na pasipasi, kunja nguo fresh, hakuna shida. Wewe join hapa mbea kaja. Yongshin, vipi? Kuja huku.
哎呀，来来来来，
Kuna nini?
哎呀，兄弟，够活，
Bro, we ni noma.
都让你给扳倒了。
Yaani umemwangusha Mjapani bila shaka.
有胜
Niliambia Yongshin, sio mtu wa kuweza kuamka kirahisi. Kwanza anawakilisha vyema zaidi group letu la D5.
他也有孬。
Kwa sababu kwanza ugopi kufa, si mwoga wa kufa kabisa. Ndio maana akamwangusha Mjapani. Mjapani amekosa kazi. Ueda sasa amefanywa kuwa koplo. Yaani anaondolewa hapa. Ndio hivyo.
有胜，
Yongshin, ongea neno.
你觉得这个事儿就这样？
Unafikiri hili jambo litaweza kuisha namna hii? Kwa kumwangusha Mjapani? Kwamba utabaki salama? Msifurahi tu. Nachotaka kuweza kusema, hili litaisha pale watakapoweza kusema kwamba limeisha. Tuko eneo la Wajapani, sio mnachekelea. Mjapani kwa Mjapani hawapendi kuweza kumwona mwenzao anaanguka. Ilo weka akilini. Jina iliongea pointi. Hawapendi kumwona mwenzao anaanguka mbele ya Mchina. Na hapa tuko kwenye eneo lao. Kwa hiyo msicheke mkafurahi kwamba Ueda kaangushwa na Mchina mkaona ni sawa. Ueda alileta viatu kwa sababu anarudi kwenye ukoplo. Hivi viatu wenyewe ni cheo. Alikutana na rafiki yake ambaye ndo mwalimu wa kina Yongshin, Yamaguchi ama Yamakun. Nilivaa hivi viatu pindi nilipoweza kuleta kikosi cha 33, sikuwahi kuvivaaga zaidi ya kuweza kuvionaga tu. Leo navirejesha hapa na kumwaga kwa hasira. Yamakun ama Yamaguchi alimwambia, ustahili kuweza kuwa rafiki yangu na naomba uondoke. Sihitaji kukuona tena. Ondoka, maana ni aibu kutoka kwenye cheo kikubwa kurudishwa kwa koplo. Mtu mzima kama huyu ni aibu kubwa. Asante na pia samani. Sasa nini kinafuata? Shughuli. Huku madirisha ni kwamba yanafunga na kufunguka. Mwamba amejipumzisha zake hapa, alikurupuka usiku. Yongshin kama alihisi kuna jambo, sijui ni jambo gani. Sasa upande wa pili kwa Naito ama Shiga kama Dr.
进。
anavyoweza kumjua, ingia ndani.
队长，
Kuna jambo limeweza kutokea mheshimiwa. Nini? Yamakun alileta taarifa ni asubuhi kwa Naito.
这天剖腹了，
Ueda. Nini kimemkuta Ueda?
你负责把他简单。
Inabidi uweze kujumuika na mazishi yake, kwamba Ueda kwa ile aibu aliamua kujiua. Yamakuni akaondoka kwa hasira. Kwa ile aibu ya kuweza kushushwa cheo na kuweza kuwa koplo, aliamua kujiua. Mwamba alikuja kuangalia mwili wa rafiki yake. Kweli Ueda alijiua. Sasa kupando pili kwa Yanglo, cheki jirando ili hapa. Yeye ametulia zake hapa na mahesabu yake. Lini naitwa Mashiga atafika hapa amuondoshe. Akishindwa kuweza kumuondoa, basi atoe signal kwa wengine walikopo nje.
Lakini tayari Wajapani walishaweza kutambua kabisa kuna watu wako karibu kuifuatilia hii clinic kwa karibu sana, na wamepangisha pembeni pale. Ile nyumba ilishaweza kuchunguzwa lakini hawakukuta mtu. Mwamba anazidi kupiga mahesabu yake ni kipi cha kuweza kufanya zaidi. Binti, daktari huyu hapa. Yeye anaendelea kuweza kutoa tiba kwa mtoto wa kike. Lakini kuna kishindo ambacho alikisikia sio cha kawaida. Sasa sijui jamaa uko vipi tena kajitonesha makusudi. Una shida gani? Ambia kwa bahati mbaya nimeanguka kitandani. Binti ikabidi kuweza kumnyanyua, kuangalia hali yake inakuwaje. Kina na sababu ya kuweza kujitia jeraha tena. Yanglo,
你等着，我现在东西上来。
subiri hapa niweze kukuletea kitu. Anampenda sana binti.
怎么了？
Nini shida?
你这么看着我干嘛呀？
Kwa nini unaniangalia mimi namna hiyo? Huwezi kuwa makini.
那药物是有多紧？
Unajua kabisa kwamba hapa huduma yetu ya kushona ni gharama. Dawa tunazoweza kutumia ni gharama na zimebaki chache. Sasa kwa nini unashindwa kuweza kuwa makini? Ananiambia mimi sijajiumiza kwa makusudi, ni bahati mbaya. Naomba unisamehe. Labda ni kutokuwa makini. Nifunge bandage basi haraka, si unaona damu inatoka? Hauoni? Yaani shida yake kumbe ashikwa shiko tu na binti. Kuweka naye ukaribu. Ndicho alichokuwa kaweza kukitaka, ndio maana akajitonesha. Yanglo ana tabu zake huyu. Binti akaamua kufanya hivyo, lakini alimsii kuwa makini. Hakuna tiba ya kutosha hapa, hakuna madawa ya kutosha, supply ni ndogo. Kwa hiyo kama utakuwa makini, hizi gharama zote mimi nakuhudumia hapa ni bure, tena kisiri. Kushona umeshonwa, madawa unapewa, bado bandage pia zinatumika. Baba kuguswa guswa tu na binti kachachawa. Vipi, kuna tatizo? Hakuna, hakuna. Jikaza kiume hivyo hivyo kufunga. Bwana we. Mshawasho wa mwili, kazi ipo. Kuongea inakuwa ni shughuli. Tabu ndio ana targeti zake za kumondoa Naito, lakini pia ni kuweka karibu na binti huyu Dr. Z. Shughuli ipo. Haya. Po salama. Ya ndio, asante. Binti akampumzisha. Funika vizuri. Wewe jipumzishe, mimi naondoka. Okay. Kumbuka ni 75 wanaita Yongzi. Mashine hapo bado inazidi kuweza kusonga mbele kama kawaida. Baba ni kunyanyua shingo tu. Nyanyua shingo tu. Aish. Sasa wakati anaangalia angalia, binti alikuwa ameweza kuacha unywele wake. Kaona da. Hapa afadhali. Unywele wa binti anaona yuko na mwanamke pale. Kawaangalia sana na tabasamu. Kunusa, mashallah. Hebu kaa hapa pembeni. Avute taswira kwamba amelala naye karibu. Hapo usingizi kidogo utakuja. Yanglo huyo. Kazi ipo, sijajua ni yapi anafuata zaidi katika sehemu ya 76, lakini hapa ni 75. Kidogo kuna muda unaona kwamba inakatakata sauti, lakini hakuna shida. Huku watoto wanaambiwa attention na Yueda. Na mkale unaweza kumuita Naito ama Shiga. Sijajua tension ya nini.
Au wameitwa hapa kwa sababu gani? 76 ina majibu kamili. Mimi sina la ziada hapa katika sehemu ya 75. Brave Man ama Yongzi ndivyo wanavyoweza kuita. Twende sambamba zaidi, tutajua mengi tutaweza kuyafahamu. Here we go.